Utakuwa unamkumbuka yule msanii wa zamani ambaye anaitwa Kaka Man, ambaye hivi karibuni kuna videos na trend zikimuonesha akiwa kwenye hali mbaya zaidi. Sasa imebidi nimtafute, lakini kwa bahati mbaya zaidi nimeambiwa ana changamoto ambayo ameipata ya ugonjwa katika masikio yake ambapo hawezi kusikia. So hilo likakwamisha kumpata yeye moja kwa moja. Nikaanzia kwa rafiki yake wa karibu ambaye yeye akatuelezea kwamba ni kweli ana changamoto ya masikio na aliipitia baada ya kuumwa.
Ndio huyu hapa Kaka Man, mnamuona huyu? Alopiga kama noma ndaliwe noma. Ana tatizo la usikivu. Asikii sasa hivi.
Huyu jamaa ana changamoto ya afya kikubwa, asikii. Asikii. Kwa hiyo jamaa aliniuliza anajua kusoma, nikamwambia kusoma anajua kusoma. Kwa hiyo namba nikamwambia simu huyo hana, kwa sababu hata nicheki ama kiu akasema amtumie simu, nikamwambia hata kumtumia simu kwa sababu asikii itakuwa ni changamoto. Kwa maana yake cha kwanza tulikuwa tunaomba apambaniwe afya ikae sawa. Kifupi kwamba asikii.
Alipata matatizo ya kuugua, alipata ajali ama imekuwaje?
Yaani hiyo chanzo zaidi mama yake ndo anajua, ila sisi kifupi alipofika huko kati anaumwa umwa, lakini akaenda baadaye afya yake ikawa sawa, akarudi mtaani baadaye ndo akaanza kutokusikia taratibu taratibu mpaka sasa hivi asikii.
Na anaishi sehemu gani?
Yuko Newala, kijiji kimoja kinaitwa Lengo, mkoa Mtwara.
Sasa hayo ni maelezo mafupi tu kutoka kwa rafiki yake, lakini baadaye ikabidi tumtafute mtu wa karibu yake zaidi ambaye ni mama yake mzazi. Mama mzazi wa Kaka Man anasimulia jinsi ambavyo mtoto wake alipata matatizo ya kusikia kipindi ambacho aligombana na mtu aliyempiga kuhusiana na haya haya masuala yao ya kimuziki.
Huyu alipata matatizo kwa sababu si walikuwa wasanii. Sasa msanii mwenzie sijui waliongea nini au walizulumiana nini, mimi sina uhakika sana, ila alimpiga kiasi kwamba alilazwa Muhimbili muda wa siku 7 hajajifahamu, hamjui anayeingia wala anayefanyaje. Siku ya 7, kila siku sisi tulikuwa tunaenda, lakini tunakaa tu nje tunarudi, tunakaa tu nje tunarudi. Siku ya 8 mimi nililia mpaka wakaniambia, mama ingia ukamuone mwanao. Nilikuwa nawashauri, naombeni nikamuone mwanao. Nilivyoingia nikakuta amefungwa mikono yote miguu yote kwenye kitanda. Nikamuita akaitika. Sasa alivyoitika mbele ya daktari hapo hapo, daktari yule akaniambia basi muache, usiseme naye tena. Alipotolewa ndio basi. Sasa ugonjwa ule umepungua, lakini tumempeleka mahospitali kama matatu. Kila wakipima wanasema alivyompiga mishipa ile imeathirika, hawezi kusikia tena.
Da, pole. Na hiyo ilikuwa ni lini? Ni kipindi gani?
Muda kidogo,
Okay, ni zaidi ya miaka 5, 10 nyuma.
4
Miaka 4.
au 5.
Okay, na kwa hiyo wakasema hamna namna nyingine yote ya kumsaidia kuweza kupona.
Ya kumsaidia kuweza kupona sikuambiwa, lakini vile ninavyokaa naye namuona kama wakati mwingine kidogo mawazo yanakuja. Maana niliona nifuatane naye nije naye huku nyumbani nikawa naye mwenyewe.
Kama hawezi kusikia lakini anaweza kutambua watu, anaweza labda kuandika au kuongea.
Akiwaona watu anawatambua, ukimwandikia anasoma, anasoma tu mwenyewe. Siku nyingi nyimbo zake zote anaimba kama kawaida.
Na aliyemfanyia hicho kitu ni anamkumbuka, alitoa taarifa labda hata kwa polisi au kwa namna yoyote?
Tulitoa taarifa polisi pale Kilwa Road. Kuna jalada lake pale.
Na anamfahamu mtu ambaye alimfanyia hivyo.
Kwa yeye, kwa vile nilikuwa bado hajapona, kuja naye huku sijui, lakini mimi namfahamu.
Okay.
Na muona atamtambua tu. Nilimwonyesha picha ya kaka yake huyo kijana, akamtambua.
Okay, na ni msanii labda mwenzie ambaye ni maarufu ama ni mtu tu wa kawaida wa mtaani?
Huyo ni mtu tu wa kawaida wa mtaani, lakini walikuwa wanashirikiana wote, wamekuwa wote wa pale pale kota ambapo sisi tulikuwa tunakaa, kota za bandari.
Kwa sasa hivi kuna kota za bandari. Kwa sasa hivi kuna video zinamuonesha na hali mbaya na Watanzania watakuwa wanakusikia muda huu.
Ndiyo.
Labda ulikuwa na neno gani, na ni kweli hiyo hali mbaya ni kwa sababu ya maisha tu ya kiuchumi au imechangiwa na ugonjwa ama ikoje?
Hiyo hali imechangiwa na huo ugonjwa, kule kupigwa, alipigwa sana mwanangu. Kwa hiyo ningesaidiwa, ningeshukuru sana, kwa sababu bado anahitaji msaada mkubwa mno.
Na haswa msaada ni kwenye upande wa matibabu au hata kwenye maisha yake ya kawaida?
Matibabu, nitampeleka tu matibabu ya kila nitakayemsikia kwamba huyu anaweza akamsaidia, naenda. Hata sasa hivi nimeshampeleka hospitali kama 3 kwa gharama zangu.
Na kuhusu kazi zake, kuna mtu anamsaidia kusimamia, labda kujua hata kama zinachezwa au kuna chochote anatakiwa kupata kuhusu mziki wake?
Hamna kwa sasa hivi, toka amepata hayo maradhi hamna.